Kushukuru Mheshimiwa kwa kunipa nafasi na mimi niulize swali la nyongeza kama ifuatavyo. Namuunga mkono kabisa Dr. Gwajima mchungaji, ameelezea vizuri. Mheshimiwa, mimi nina video moja hapa ambayo ukimaliza kujibu maswali tuonane. Hali ni mbaya Tegeta, na chanzo chake ni kwa sababu walipokuwa wanajenga ile barabara ya kwenda Bagamoyo hawa waliziba mifereji. Hali ni mbaya. Ukirudi hapa mheshimiwa, niruhusu nikuoneshe video ya hali mbaya iliyoko na kupongeza mheshimiwa kwa kazi uliyofanya ya kutetea nani.
Mheshimiwa Margaret, uliza swali la nyongeza.
Hali ni mbaya. Je, ni lini serikali kwa kupitia TANROD watazibua mifereji walioziba walipokuwa wanajenga barabara kwenda Bagamoyo? Hali ni mbaya, naomba nimuoneshe nani.
Asante. Naona Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Mheshimiwa Bashungwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii niwaelekeze meneja wa mikoa TANROADS kote nchini kwenda kwenye maeneo ambayo yana changamoto kama waheshimiwa wabunge walivyosema na kuleta haraka iwezekanavyo namna ambavyo tunaweza tukakabiliana na jambo hili kwa dharura. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru na nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri ya maswali ya waheshimiwa wabunge. Lakini ni katika kuongeza majibu alilojibu Mheshimiwa Naibu Waziri, nimpongeze sana Mheshimiwa Gwajima, mbunge wa jimbo la Kawe, kwa namna ambavyo anapambana, na hapa kabla ya swali amekuja kuniona kuhusu changamoto ya mafuriko ambayo changamoto ipo barabara ya Mwenge kwenda Bagamoyo, na nimemwahidi serikali kupitia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Kinondoni tutakaa na kujipanga ili tuweze kwenda site na kuona cha kufanya ili kuwatoa wananchi kwenye adha ambayo Mheshimiwa Gwajima ameitaja. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Gwajima na swali la nyongeza.
Asante kwa kuniruhusu niulize swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Waziri, nakumbuka tulisaini mkataba wa barabara ya mwendokasi inayoanzia Mwenge kwenda Tegeta kwenda Basihaya. Ni lini barabara hiyo ambayo mkataba wake tumesha saini itaanza kujengwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tu kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo.
Waheshimiwa wabunge, naomba tuongee kwa sauti ya chini tusikie majibu ya serikali. Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, bahati nzuri siku ya kusaini hiyo barabara mimi mwenyewe nilishiriki, na nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba hatua iliyopo sasa hivi iko kwenye zile hatua za awali, yani mobilization kwa ajili ya kuanza kuijenga hiyo barabara. Kwa hiyo wakandarasi tayari wako wanafanya mobilization kwa ajili ya kujenga, yani maandalizi ya awali kwa ajili ya kuanza ujenzi wa barabara hiyo. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.